Inasikitisha sana mtu anayelia kumwambia anyamaze. Kwa hiki ambacho mnakifanya viongozi wa Tanzania ama utawala uliopo ni sawa na kuuzima moto kwa makalio. Narudia tena, kwa hiki ambacho mnakifanya viongozi mliopo sasa ama serikali ama utawala huu uliopo ni sawa na kuzima moto kwa kukalia. Aidha pengine utafunga matambara kwenye makalio ili kwamba moto utakapokuwa umeukaliwa na uzima kwa makalio hivi usikuunguze, lakini ufahamu ya kwamba moto ni moto tu, mwisho wa siku utakuunguza tu. Kwa hiki ambacho mnakifanya, watu wanalia, watu wanaumia na bado mnatumia nguvu kuwanyamazisha, mnatumia nguvu, mnatumia ubabe kuwanyamazisha wasiongee, wasilalamike. Mimi niwaambie kwamba ni sawa na kuzima moto kwa makalio, ambapo mwisho wa siku moto utakuunguza tu. Kwa nini msitende haki? Kwa nini msitende haki? Mtu anapoumia ana haki ya kulalamika. Mtu anapoona ndugu yake ameonewa mahali fulani, ndugu yake ametekwa, ndugu yake amepotezwa bila sababu za msingi, ana haki ya kulalamika, ana haki ya kulia. Sasa kwa nini mtumie nguvu, ubabe kumnyamazisha mtu wakati mmemwonea? Swala la utekaji katika nchi ya Tanzania hii ni swala ambalo ni la kulani kabisa, na mtu mwenye utu kabisa, wakati kama huu ilipaswa apaze sauti sana, kwa sababu hili swala kimsingi limeondoa sana maana na uhalisia wa kwamba sisi Tanzania tuna kiongozi. Watu kupotea, watu kutekwa haileti maana ya kwamba tuna kiongozi katika nchi hii, sababu kazi ya kiongozi au rais ni kulinda wananchi, ni kulinda watu wake. Na hata sheria inasema kwamba kazi ya jeshi la polisi, vyombo vya dola hivi ni kulinda wananchi na mali zao. Sasa inapofika hatua, inapofika mahali wananchi wanapotea, wananchi wanatekwa, vifo vinaongezeka kwa sura kama hii, hapo hakuna maana ya kiongozi, hakuna maana ya kuwa na vyombo vya dola kama hivi, sababu havitimizi wajibu wake. Sasa bahati mbaya ni kwamba vyombo vya dola kama hivi ambavyo kazi yake ni kulinda wananchi na mali zao, ndio leo vinatumika vibaya kuwanyong'onyeza wananchi, kuwafanya wananchi ama Watanzania walie machozi kwa namna mbalimbali. Na bahati mbaya ni kwamba wananchi wakilalamika, wakihoji kwa nini mmeacha kutulinda hapa, tunaumia hapa, kwa nini hamwajibiki kutulinda sisi wananchi na mali zetu? Mmeacha tunatekwa, mmeacha tunaumia, tunadhulumiwa, hali ni mbaya. Tunaona vyombo hivi vya dola tena vinatumika kuwagandamiza wananchi, kuwateka wananchi. Nawaambia kwamba hapana, ifike mahali kama ni kiongozi umeshindwa kutimiza wajibu wako kama kiongozi, mimi nasema kwamba hii ndo lugha yangu ya siku zote kwamba kujiuzuru napo ni ushujaa. Itakuwaje ni mtu ambaye unataka uendelee mbele kwa mbele, huku machozi na damu za watu zinakulilia? Uso wako baadaye utauficha wapi? Kwa sababu kuna maisha mengine baada ya udiwani, kuna maisha mengine baada ya upolisi. Wacheni Watanzania walalamike, wacheni Watanzania tuongee. Tunapoumia msitumie mabavu kututeka, kutuumiza, kutunyamazisha. Acheni tuongee, wacheni watu waongee. Kama pengine hamtasahihisha baadhi ya makosa ambayo yanapelekea wananchi waumie kwa sura kama hii, hamfai kuwa viongozi, hamfai. Sasa pengine kiburi na tamaa ya madaraka na vyeo ndio mnafanya mwe na ubabe kama huu, lakini mfahamu maisha leo na kesho. Kiti na cheo ulichonacho ni dhamana tu, leo na kesho utakuwepo hapo. Utakuwa na hali gani? Utaishi kwa sura gani? Ambapo leo unaumiza watu, unateka watu, unaratibu namna mbalimbali za kunyonya taifa hili, kuiba rasilimali za taifa hili. Wananchi wakiongea, wakihoji, mnafungia makanisa, mnaweka gerezani, mnawateka, mnawapoteza. Haya mambo kimsingi niongee kwamba yana mwisho, yana mwisho, yana mwisho. Kumuumiza mtu, kumteka mtu, imeandikwa kwamba hapana amani kwa watu waovu. Atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake itamwaga na mwanadamu. Acheni kuwawinda wale wanaoongea ukweli, Wao wanawatakia mema, wanawatakia mema. Acha niishie hapa. Hii ni sauti ya mtoto wa Simba, nasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Mungu mhukumu haki yuaja, naye atamlipa mtu sawa na matendo yake. Amen.
Rafiki zangu mnaoniuliza dada Rozy, mbona huongei chochote? Mimi nimeanza kuongea au kutoa maoni yangu toka mwaka jana. Nadhani mara ya kwanza kutoa maoni ilikuwa ni kwenye msiba wa Kibao. Nilijisikia vibaya sana. Mimi kama Mtanzania nilijisikia vibaya mtu kupotea kwenye basi ambapo kulikuwa na watu wengi. Nilitoa maoni kama Tanzania, lakini nikaja baadaye tena nikatoa maoni mengine. Nakumbuka kuna mnataka nitoe maoni gani wapenzi wangu? Nimeshasema mara nyingi, sio mara mbili wala sio mara tatu. So far naona sina nguvu ya kubadilisha kitu chochote, sina nguvu ya kufanya kitu chochote. Ndio kwanza nikitoa maoni nafuatwa kuulizwa. We msimamo wako uko wapi? We msimamo wako vipi? We uko chama gani? Uogopi wakuu, uogopi serikali? Serikali mimi naiheshimu na nafuata taratibu zake zote zilizowekwa. Lakini kwenye kuogopa hapana, mimi siogopi. Ndio maana natoka muda wote naongea. Kwa kama kutakuwa na kitu chochote kibaya kitanikuta kwa ajili ya kusimama kwenye misimamo yangu, napokea. Napokea kwa mikono miwili, napokea. Otherwise vijana wenzangu, mkiona mambo huko yameshindikana, tujikite kwenye kutafuta pesa. Tujikite kwenye kutafuta pesa. Ila kaka nakuonya, maana nishafatwa na watu wananiuliza. Sasa sitaki, nitakutaja. Uzuri unajijua, nitakutaja rafiki yangu.